Linalomaanisha, na katika Kigiriki wao wanaita baptizo. Baptizo, baptizo ndo neno la Kigiriki hilo. Ukilileta Kiswahili na tulivyolitoa tunaliita ubatizo. Ukileta katika lugha sanifu linamaanisha tosa ndani ya, zamisha ndani ya. Ndio maana hiyo neno batizo.
Amina.
Kwa ubatizo maana yake ni kuzamisha ndani ya maji. Ubatizo maana yake kutosa ndani ya maji. Yaani ikitokea mtu amezamishwa mwili mzima, tunasema amebatizwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo neno ubatizo maana yake zamisha ndani ya. Na kwa nini wamesema zamisha ndani ya? Ni kwa sababu neno ubatizo lina maana ya kuzikwa.
Amina.
Na hakuna mtu ambaye anazikwa mwili mzima afu mkono unabaki juu. Yupo?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna.
Mungu ameamua atumie ili neno ubatizo akimaanisha kuzikwa. Kwa hiyo unapotumia neno batizo, yani tosa ndani ya, zamishwa ndani ya, dumbukiza ndani ya, maana yake huyo anayedumbukizwa hatakiwi kubaki kiungo chochote juu, anatakiwa azamishwe kabisa mwili mzima.
Amina.
Na ndio maana ametumia neno kuzikwa. Kwa maana hiyo tunapopeleka maiti katika hali ya kawaida, tunapoipeleka maiti makaburini, tunahakikisha tumechimba shimo, na nimeona makaburi mengi si chini ya futi 4, ni 4, 5, wengine hadi 6. Tunachimba, tunachimba, tunachimba ili kiasi kwamba hii maiti tukihifadhi hapo asiwepo mbwa anayeweza kufukua.
Amina.
Hii maiti tunapoizika hapo asitokee mnyama yoyote kama simba akafukua. Sasa ili hao wanyama washindwe kuipata hii maiti, inabidi izikwe chini, ifukiwe kabisa.
Amina.
Na ndio maana Biblia inaleta ubatizo katika muktadha wa kuzikwa. Sasa swali linakuja, tunazika nini? Tunazika nini? Kwa hiyo Biblia